Tumsifu Yesu Kristu. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza siri moja ya Yesu Kristo inayotoka katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2. Siri hiyo inasema agizo kuhusu maombi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utawa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume, nasema kweli, sisemi uongo, mwalimu wa mataifa katika imani na kweli. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Walakini ataokolewa kwa uzazi wake, kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Nini tunafundishwa hapa? Dua na sala iwe kipaumbele kwa kila jambo katika maisha yetu, kwa watu wote. Wote ulimwenguni tunaaswa na hili somo. Lakini kitu cha pili, ukuhani wa Yesu Kristo. Wanaume pekee ndio walipewa wawe makuhani wa Yesu Kristo. Kumbuka kuna ukuhani na wanafunzi wa Yesu Kristo. Kumbuka hili, usisahau hata siku moja. Kuna ukuhani wa Yesu Kristo na wanafunzi wa Yesu Kristo. Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya 12 wake kwa wanaume, na alikuwa na makuhani 12 tu wa kiume peke yake. Kuna siri gani hapa? Ukuhani ni uongozi wa juu katika kanisa, na ukuhani walipewa wanaume pekee. Mfano, askofu anapaswa awe mwanaume. Unaona? Ni fumbo la Mungu kulingana na mgawanyiko wa kazi ya kimungu, kulingana namna jinsi Mungu alivyomuumba mwanamume na mwanamke. Ndiyo maana hakuna mwanamume anayebeba mimba na kuzaa kwa uchungu wala kunyonyesha. Jukumu hilo amepewa mwanamke kulingana na maumbile yake. Hivyo hivyo katika uongozi wa juu kabisa katika kanisa na serikali pia, mwanaume amepewa kuwa mtawala kulingana na maumbile yake. Hili ni fumbo la Mungu kulingana na jinsi Mungu alivyomtengeneza mwanaume. Kwa hiyo tunaposoma hili somo tunaambiwa kwamba hajapewa mamlaka mwanamke ya kumtawala mwanaume, kwa sababu mwanaume ana uwezo wa kustili mikiki mikiki na majaribu ya mwovu Ibilisi Shetani. Na uzuri zaidi, Shetani hajawahi kufanikiwa kumshinda mwanaume. Ndiyo maana hata dhambi ilipotaka kuingia duniani, Shetani aliangalia mkiki mkiki jinsi alivyotengenezwa mwanaume ni mzito na asingeweza kutoboa. Ndiyo maana alimtumia nyoka kupitia mwanamke, ndipo dhambi ikapata kuingia ulimwenguni, ikaanza kututesa, tukapata mauti. Lakini chanzo ilipitia kwa mwanamke ambaye hakupaswa kusimama kama mtawala katika familia ya Adamu na Eva. Asanteni kwa kunisikiliza. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa wanyonge, tusaidie watu wako wote ulimwenguni, tupate kutii sheria yako kama jinsi itakavyo. Amina.